Hongera sana mzee.
Nashukuru. Tuone mvi. Tuone mvi.
Masta wengi huwa wanaogopa sana kutaja miaka yao wanapotimiza miaka kadhaa kwenye kusherehekea kumbukumbu zao za kuzaliwa. Tatizo nini?
Watu wanaloga sana.
Wanaloga kwa sababu gani?
Wakijua zile tarehe, mwezi, miaka. Wanaunganisha tu.
Tofauti ya birthday yako ya mwaka huu na miaka iliyopita kama mwaka jana, tofauti yake ni nini?
Tofauti mwaka jana ilikuwa sijafanya kitu chochote. Niliacha ipite tu, nilienda tu kwa watu yatima. This time nataka nionyeshe kitu kimoja kwamba marafiki kuna nimechukua marafiki ambao wananihusu. Nimepunguza marafiki wengi sana kwa sababu nimegundua marafiki ndio wanasababisha vitu haviendi. Nakwambia.
Kuna mchongo wako mmoja wote ambao ushakwamisha washikaji ambao wanasema hivyo?
Yeah, mingi, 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 so mingi, mingi. Siwezi kusema.
Kama
lakini michongo mingi imepotea kwa sababu marafiki, kwa hiyo nimepunguza idadi nyingi ya marafiki. Marafiki ambao utaona hapa leo ndio marafiki ambao wako real na mimi, wamekuja hapa kwa sababu yangu mimi.
Shida na raha tu.
Shida na raha.
Toka nitoke.
Kabisa.
Akiwa na shida na milioni 10 anapata.
Milioni 20.
Nimeona kwenye peji yako ya Instagram umeshare picha iko Chege, Alikiba na Tunda na Diamond. Umekumbuka nini?
Ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imenipatia mafanikio makubwa sana. Starehe Gharama ni ngoma ambayo kiukweli kabisa ni ngoma ambayo imenifikisha mpaka hapa nilipofika. Ni ngoma ambayo imeniingizia kwanza kwenye kipato, kimeingizia hela nyingi, kwanza kwenye heshima nilipata heshima kubwa kuanzia pale. Kwa ni ngoma ambayo ilinitoa mimi katika Usambinungwa na kuniweka katika nafasi nyingine. Ni ngoma ambayo naiheshimu, ni ngoma ambayo kokote pale nikidondoka natamba nayo kwamba mimi nina ngoma inaitwa Starehe Gharama hiyo. Imbeni mnavyoimba, mimi nikija kupiga ile goma kesi imeisha.
Watu wametafsiri ile picha pale kwa sababu kuna Diamond na Alikiba. Ushikaji wao ulikuwaje kwa kipindi kile?
Kiba alikuwa na noma kwa sababu Kiba alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakuja anikuta niko na Nasibu, ilikuwa ni fresh, kwa hiyo ilikuwa hamna tatizo lolote. Sielewi matatizo yao yameanzia wapi, lakini at the end ni kwamba wale wakubwa na maisha yao wanaweza kufanya chochote, ni hilo tu.
Kwa haya yanaendelea, wote ni washikaji zako, umeshaishi nao, una tafsiri vipi au una comment gani kuhusiana na hiyo?
No comment kwa sababu hata mimi nikiwa na hali hatuzungumzii chochote kuhusu wao. Na wala yeye hataki kuzungumzia kuhusu wao, yeye anafanya mtu muziki wake ama muziki wake. Mimi leo sitosema chochote kwa sababu hata Ali mwenyewe hapendi kuzungumzia hili swala ya maswala. Yes.